Mjumbe wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi Balozi Seif Ali Idd amesema kazi kubwa iliyobaki kwa viongozi na wanachama wa CCM kwa wakati huu ni kuzifanyia kazi changamoto zote zilizojitokeza katika mchakato wa uchaguzi mkuu uliopita ili kazi iwe rahisi wakati wa chama hicho kitakapoingia kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2020. Amesema mambo yote yanapaswa kufanywa ili kujenga mazingira bora zaidi ya ushindi ni lazima yatekelezwe ndani ya kipindi hiki cha miaka 4 iliyoanza hivi sasa. Tupate taarifa zaidi.
Na viongozi wa kamati za siasa za wilaya ya Dimani, Mfenesini pamoja na mkoa wa Magharibi katika kikao cha kuwapongeza kufuatia ushindi wa kishindo uliopata mkoa huo katika nafasi za ubunge, uwakilishi na udiwani. Mkutano uliofanyika kwenye tawi la CCM Mbweni nje kidogo ya mji wa Zanzibar.
Tumemaliza uchaguzi, sasa tunafanya kazi za chama, na moja ya kazi za chama kwa sasa ni kujitayarisha kwa uchaguzi wa 2020. Hiyo ndio kazi tulikuwa nayo sasa. Na ndugu zangu, napenda sana tushikamane sasa, tuwe wamoja. Yale makundi ya 2015 tuyaachane nayo.
Balozi Seif alieleza kwamba wapo baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi hasa vijana waliodharau kujitokeza kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba na hata ule wa marejeo, na kusababisha upunguzaji wa kura za chama hicho katika baadhi ya majimbo na kusababisha ushindi hafifu kwenye majimbo hayo. Balozi Seif aliwakumbusha viongozi walioteuliwa majimboni na kwenye wadi kutumia lugha ya kiungwana wakati wa kuwahudumia wananchi wao ili ile kiu ya matarajio yao walioionyesha kwa kuwachagua kuwaongoza ipate kukamilika. Alionya kwamba tayari wapo baadhi ya viongozi waliochaguliwa na wananchi wameshaanza tabia kuzima au kutopokea simu kutoka kwa wananchi wao kwa visingizio vya kuwekwa kwenye vikao au mikutano nyeti.
Tutekeleze wajibu wetu, tutekeleze ahadi zetu, tuwatumikie wapiga kura wetu majimbo. Muhimu ni zile ahadi, kwa sababu ukiweka ahadi ina maana tayari ahadi ni deni.
Mapema katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Magharibi Bibi Aziza Mapuri amesema uchaguzi wa marejeo katika mkoa huo umefanyika kwa mafanikio makubwa yaliyotokana na mshikamano uliowekwa kati ya viongozi na wanachama wao. Bibi Aziza amesema majimbo 13 kwa nafasi ya uwakilishi na wadi 26 kwa nafasi za udiwani zimechukuliwa na wagombea wa Chama cha Mapinduzi, ukitoa jimbo la Mwanakwerekwe kwa upande wa ubunge lililochukuliwa na chama cha upinzani. Nikiripoti kutoka Mbweni, mimi ni Othman Hamisi wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.